Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi ya leo. Hii ni Kudzacha mtazamaji, awamu ya mwisho kabisa, na kama nilivyokujuza hapo awali ni kwamba nitakuwa nimeketi na Daktari Sheikh Hassan Kinyua tukizungumzia maswala ya maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kumbuka kwamba imeangukia wakati ambapo kuna janga zima la COVID-19, vile vile kuna yale masharti ambayo yameweza kuwekwa na serikali ili kuweza kudhibiti msambao wa virusi hivi. Kwa hivyo maandalizi yatakuwa ni vipi, na labda mwezi huu tutarajie yepi kuona tofauti na miezi na miaka ambayo yameweza kupita? Ni mjadala ambao tutakuwa nao, lakini kabla ya hapo, mtazamaji, napata taarifa hapa kwamba aliyekuwa Mheshimiwa Ibrahim Ahmed John ameweza kuaga dunia asubuhi ya leo, ambaye alikuwa ni mwanasiasa hapa Nairobi. Vile vile aliweza kugombea kiti cha eneo bunge la Kamukunji. Tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kupatia subra familia na jamaa wake. Vile vile tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kumweka pahali pema peponi. Shukran sana Sheikh kwa kuweza kupata wasaa kuungana nasi asubuhi ya leo.
Asante.
Labda uliweza kumjua mwenda zake?
Bila shaka sisi tuambiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillah wa inna ilaihi rajiun, wale ambao kwamba wanapopata msiba wote wanasema inna lillah, sisi ni wa Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi rajiun, na sisi sote kwake tutarejea. Kwa hakika Bwana Ibrahim Joni alikuwa ni rafiki mkubwa sana. Nakumbuka pia aliwahi kuwa bosi wangu wakati mmoja nilipokuwa kijana nikifanya kazi katika Jamia Training Institute ambao ndio chuo ambacho kama nilikianzisha kabla ya kwenda katika Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies. Na alikuwa ni mtu mzuri kwa hakika, na amejaribu kuingia katika siasa mara nyingi, na kweli Mwenyezi Mungu akitaka kitu huwa na asipotaka huwa hakiwi. Alijaribu sana lakini hakujaliwa kupata ule ubunge wa kule Kamukunji. Naam.
Shukran sana. Labda moja kwa moja tuingie katika mahojiano, madhumuni ya mahojiano ya leo ambayo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Labda tuanze mwanzo kabisa, umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Muislamu ni gani?
Naam, kwa hakika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi muhimu sana, na Muislamu yote akitaka kujua umuhimu wa kitu chochote anaingia ndani ya Quran au hadithi. Katika Quran unakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun, enyi ambao kwamba mmeamini mmefaradhiwa juu yenu funga kama waliofaradhiwa walikuwa kabla yenu, la'allakum tattakun. Umuhimu zaidi na umuhimu na vile vile masomo makubwa ambayo kwamba tunapata ndani ya Ramadhan ni kuweza kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unaona Qur'an imetaja Ramadhan ni mwezi mkubwa sana, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Ramadhan ikikaribia huwa anakusanya maswahaba kama vile mnafanya leo. Kwa hivyo jambo ambalo kama mmelifanya leo ni kitu ambacho kwamba alikuwa akifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa akipenda sana Ijumaa ya mwisho ya Shaaban, ambao sasa ndio hii leo ndio Ijumaa ya mwisho ya Shaaban, wiki ijayo itakuwa tayari tuko ndani ya Ramadhan. Alikuwa akiwakusanya maswahaba na akiwaambia wale maswahaba, na hii ni hadithi imepokewa ndani ya vitabu vingi, asema idha kana awwalu lailati min Ramadhan, inapokuwa ni usiku wa mwanzo wa Ramadhan, futihat abwabul janna, milango yote ya pepo ufunguliwa, falam yughlaq minha babun, haifungwi mlango wote wa pepo. Kwa hivyo milango ya pepo huwa iko wazi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa ghuliqat abwabu jahannam, na milango ya moto wa jahannam ufungwa yote. Hebu angalia baraka ambayo kwamba Waislamu wanaipata. Milango ya pepo kufunguliwa na ya moto kufungwa. Falam yuftah minha babun, hakuna mlango wa jahannam unaofunguliwa wakati ule. Wasufidati shayatin, na mashetani utiwa pingu. Kwa hivyo Waislamu wanaamini kwa kuwa katika Ramadhan huwa wale mashetani wale wakubwa wale huwa wametiwa pingu na minyororo. Kwa hivyo wayunadi munadi, na wananadi mmoja katika malaika wakubwa, ya baghi alkhairi aqbil, wewe mwenye kupenda kheri njoo karibia kwetu sisi, yani kwa malaika, karibia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ya baghi ya shari adbir ama aksir, na wewe ambao kama wapenda shari ondoka. Walillahi utaqa minan nar wadhalika kullu laila, na Mwenyezi Mungu huacha watu wengi kutokana na moto katika kila usiku wa Ramadhan. Kwa hivyo Ramadhan ni mwezi mkubwa sana, ni mwezi mtukufu sana, ndio na Waislamu ulimwengu mzima huwa wanaongoja sana kwa hamu. Naam.
Umetaja kwamba leo itakuwa ni Ijumaa ya mwisho kabla mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo labda tutarajie mwezi wa Ramadhan utaanza lini?
Naam. Ramadhan inatarajiwa zaidi kuanza tarehe 12 au tarehe 13. Kwa hivyo ima Jumanne au Jumatano tunataraji kuwa tutakuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah. Naam.
Tukizungumzia swala zima la COVID-19 na yale masharti ambayo yamewekwa kuweza kupambana na usambao wa virusi hivi, kwa kweli umeweza kuathiri watu wengi, na nadhani pia Ramadhani ya mwaka huu utakuwa tofauti. Ndio mwaka uliopita pia kulikuwa na janga hili la COVID, lakini masharti yakuwa makali jinsi ambavyo yako sasa hivi. Labda mmejitayarisha vipi ama mmejiandaa vipi kwa shughuli ya Ramadhani mwaka huu?
Kwa hakika Ramadhani ya mwaka huu itakuwa ngumu zaidi kuliko ya mwaka jana. Hii Ramadhani ya mwaka huu itakuwa ni ngumu zaidi kuliko ya mwaka jana, na moja ya sababu ya kuifanya iwe ngumu zaidi ni kwa kuwa kaunti tano zimefungwa pamoja.
Naam.
Hii kufungwa hizi kaunti tano pamoja ni janga kubwa zaidi kwa Waislamu ambao wanategemea misaada kutoka kwa jamaa zao. Unajua sasa kama Machakos ikifungwa, Kajiado ifungwe, Machakos tunapata hizi mboga mboga ambazo tunatumia sana katika Ramadhan, hizi mbegu mbegu. Waislamu wanapenda sana kupiga mbaazi, unaona mara nyingi unazipata kule Machakos. Alafu ukija ukuta Waislamu pia wanapenda kula nyama sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Unakuta nao Kajiado kwenye nyama kumefungwa. Ukiangalia mahali mkoa kuna vyakula vingine kama samaki zinatoka pande za huko Kisumu na kwingineko, kumefungwa kupita pande hii. Kwa hivyo unakuta watu Kiambu ndio kuna mboga nyingi zinazokuja na kwenda kwa watu wengine. Kwa hivyo unakuta zikishafungwa hizi, inakuwa sasa wale ambao kwamba wanafunga Ramadhan wana matatizo makubwa sana kiuchumi.
Naam.
Unajua katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ingawa watu wanafunga, ungetarajia kwa kuwa labda watu ndio wanatumia kipato kidogo, lakini ndio watu hutumia zaidi, kwa sababu unakuta Waislamu wengi wanapenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhan apate mapochopocho.
Zaidi.
Ule amezoea hata kula chakula moja siku zote kama ugali, utakuta huwa haoni raha mpaka angalau apate chakula kama nne. Sasa ukifungwa hivi inakuwa ni janga kubwa sana. Naam.
Vile vile kuna swala zima, maanake najua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna swala la kusaidia wale ambao hawana.
Naam.
Kwa hivyo kuna wale ambao labda tegemeo lao, maanake mwaka uliopita niliona katika runinga wengi walikuwa wanalalama, wanasema kwamba imefikia wakati ambapo wanaishi kwa kutumiwa vitu kutoka nyumbani, vyakula na misaada.
Naam.
Vile vile unakuta wale ambao wanaishi katika nyumba za mabanda ama vitongoji duni, wanategemea kazi za kila siku, yani kazi ya wanaita kibarua, nilifanye ndo nilipwe.
Naam.
Sasa kukiwa na yale makataa pia kazi zinasimama, kwa hivyo hawana vibarua. Kwa hivyo itakuwaje mwaka huu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwa hakika ni jambo la kuhuzunisha sana kwa sababu unajua kwa hali ilivyo hasa hii wave ya tatu ya COVID huonekana kuwa ni mbaya zaidi, na kuna baadhi unakuta matajiri wengi huwa wanafuturisha watu, na ujue matajiri wengi wako wa Kiislamu wako Nairobi na Mombasa.
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia kila Ramadhan kuna matajiri ambao kwamba hatuwezi kuwataja huwa wanafuturisha watu zaidi ya 100 kila siku. Kwa hivyo ukihesabu matajiri 20 Nairobi wanaofuturisha watu 100, tayari hawa wamefuturisha zaidi ya watu 2000 na zaidi, kwa sababu wakifuturisha wale na wanafuturisha na wengine.
Ni kweli.
Kwa hivyo unakuta watu kama wale sasa hawana kwa kufuturu kwa sababu ya hii makataa ya COVID-19. Alafu vile vile misikiti mingi pia inalisha chakula. Karibu misikiti 80% Nairobi huwa inalisha chakula. Watu wanakuja, wanaswali, wanakula. Mwaka huu haitowezekana. Alafu hao mavibarua pia nao kwenda kwa watu kufanya kazi kisha wapate iftari pia imekuwa ni kazi ngumu. Kwa hivyo ni jambo la muhimu kuweza kuwafikiria hao maskini. Na sisi hasa unakuta Kenya Muslim National Advisory Council ambapo mimi nakaa kama mshauri wa mambo ya kisheria na mambo ya kidini, tumeweza kuomba serikali iweze kufanya kafyu iwe saa 5. Hatujui kama itakubali sababu hawajajibu mpaka sasa, lakini tungeliomba sana kama ingekuwa hivyo, kwa sababu unakuta hata tarawih hataweza kuswali, kwa sababu unakuta kwanza katika hizi kaunti 5 mwisho wa kafyu ni saa 2.
Ni saa 2 kweli.
Kwa hivyo mtu hawezi kuja kufuturu kwa watu unless huyo mtu anakaa ni jirani wa hapo kwa hapo. Na vile vile kuswali tarawih haiwezekani kwa sababu sisi uswali saa 2 ishai na tarawih ni baada ya ishai. Kwa hivyo ni maana katika hizi kaunti hakuna tarawih kwa jamaa. Naam.
Na ndio swala nilikuwa nataka tuzungumzie, swala za sala hususan za jioni na pia za mchana.
Naam.
Maanake naamini kwamba mkusanyiko wa watu pia katika misikiti imeweza kufutiliwa mbali katika zile kaunti 5.
Naam.
Sasa itakuwa vipi? Maanake Waislamu ambao hawako katika zile kaunti watakuwa na swali, hao Waislamu ambao wako katika hizi kaunti 5 wataathirika kivipi na ni vipi wataweza kusaidika?
Wataathirika sana. Unajua kama tulivyoeleza, umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu, na tunaamini sana mahali ambapo kwamba inakuwa ni rahisi zaidi kumwogopa Mwenyezi Mungu ni msikitini ama kanisani, sababu utakuta hata mtu mlevi akiingia pale msikitini ama kanisani, ule ulevi uruka.
Naam. Naam.
Akishaona tule msikiti ule ulevi uruka. Hatusemi watu walewe, la, usije mtu akatoka hapa akasema Sheikh Hassan Kinyua ataka watu walewe, la, lakini ninamaanisha ulevi wa aina yoyote ule, kwa sababu ulevi si lazima unywe.
Naam.
Kwa hivyo ile watu kuwa hawatakwenda misikitini katika hizi kaunti ni jambo gumu sana. Na usisahau dadangu na watazamaji, kwa kuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna kitu chaitwa itikaf. Itikaf ni ile kukaa msikitini kwa muda fulani ili kupata kuji exclude na kujiweka mbali na watu ili upate radhi za Mwenyezi Mungu. Hii hufanyika msikitini tu.
Naam.
Na watu wengi, kuna watu ukaa itikafu kutoka Ramadhani ya kwanza mpaka ya mwisho. Mimi labda Ramadhani kama tatu nne nimeweza kufanya hivyo. Yani ikifika tarehe 1 nachukua leave kazini, sitoki msikitini kutoka tarehe 1 mpaka 30. Na wengine huchukua kumi la kwanza, wengine la pili, lakini wengi wanapenda kumi la tatu. Kwa hivyo hili halitofanyika katika hizi kaunti tano. Naam.
Inakuwa ni tabu. Nilipaswa mkamwomba rais angalau asongeshe kafyu mpaka saa 5 za jioni.
Tukaomba hivyo na nafikiri tutaweza kuomba tena serikali ipate kufungua angalau watu waswali kwa social distance ndani ya misikiti, na ikiwa itakuwa ni ngumu katika kumi la kwanza na la pili, basi kumi lile la tatu basi tufungulie na tutafata masharti na sheria.
Inawezekana huko kuswali kwa umbali.
Inawezekana watu wengi wanakuwa wajua, ubaya ni kwa kuwa pia kuna watu mang'aa. Hiyo kuna watu ambao kwamba hawasikii, wanaambiwa eka social distance wanakataa, lakini sisi tulikuwa tumeamua kwa kuwa kama baraza la kushauri Waislamu nchini Kenya, Kenya Muslims National Advisory Council, tukishirikiana na Peace League Africa na mashirika mengine, ilikuwa tumekubaliana safari hii tutakuwa sisi ndio polisi, kwa sababu sasa polisi hawezi ingia msikitini, na sababu tuko Kenya mzima, basi ilikuwa tutatoa kila msikiti angalau watu watatu ama wanne ambao watakuwa wana observe watu wanavyofanya msikitini, na wao watakuwa na contact za hata askari na watu wengine.
Naam.
Anayekiuka sheria aweze kuchukuliwa hatua ndio asiharibiwe wengine. Naam.
Na naamini mwaka uliopita masharti kama yalikuwa, maanake msikiti wa jamii ya watu walikuwa wanasali nje ambapo kuna hewa na walikuwa wanaweka umbali.
Naam.
Kwa hivyo nadhani kitu ambacho kinaweza labda mwaka huu ndio kuna huo utofauti wa kwamba kuna masharti ya COVID, makataa kutotoka nje.
Naam.
Muislamu katika kaunti zile anaweza kufaidika vipi kama miaka ya kitambo ya zamani kabla COVID iweze kuja?
Hizi zimefungwa. Nafikiri Muislamu atafaidika zaidi kwa kusubiri. Nafikiri wajua subra nao pia ni one of the values which Ramadhan inasaidia sana. Actually Ramadhan inasaidia mtu subra. Unajua dada, we hapa wanihoji ukicheka, lakini kitu ambacho kama unafaa kujua ni kwa kuwa hii Ramadhani si kitu rahisi.
Sio kitu
Wallahi si rahisi, watu wana rahisi.
kweli.
Kuna watu wamezoea kula saa zote. Kuna watu wamezoea, yani yeye kila 1 hour lazima ale kitu, ikiwa ni kabiskuti, biscuit, ikiwa atatia peremende, ikiwa lazima ale.
Kweli, juice kidogo.
Sasa Ramadhani ikifika, ule mtu huwa ana tabu sana, na watu wenye tabu zaidi ni watu wavutaji sigara na walevi hawa. Wajua mlevi lazima atoe lock. Sasa unaona walevi wengi watetemeka hata asubuhi. Sasa Ramadhani utetemeka mchana mzima. Kwa hivyo Ramadhani hii inafaa kutia watu subra. Subra, na hasa wenye hii kaunti tano tuzidisheni subra na tufuate masharti ambayo kwamba atakuwa yametolewa na serikali na mashirika yetu ya kidini. Tusishindane. Naam. Kwa hivyo subra ndio kitu kikubwa, kwa sababu kuna subra, kuna maradhi yako, kuna njaa.
Naam.
Na unajua Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia kwenye Quran, walanabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashiri sabirin. Walanabluwannakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia tutawaonja bishai'in min al-khawf, tutaonjwa kwa hofu. Kila mtu anaogopa dadangu. Ukiangalia watu saizi kila mtu anaogopa hii COVID, haijui nani atamshika mbele. Tukiamka leo Johnny amekwenda, OCS wa kule Embakasi amekwenda. Yani almuradi kila mmoja anauoga. Binafsi min al-khawf wal-ju' na njaa. Ukiangalia Friday Bulletin ilikuwa inasema kwa kuwa watu wengi safari hii wataingia katika njaa. Watu wengi, si Waislamu peke yake, hata wasio Waislamu wataingia ndani ya njaa, kwa sababu sasa hatupati chakula na watu pia kwenda kufanya kazi mashambani wanaogopa. Wal anfusi, na kupoteza nafsi, wa thamarat, na matunda. Matunda pia safari hii itakuwa hakuna. Lakini Mungu anatuambia wabashiri sabirin, Wape bishara mzuri wenye kusubiri. Kwa hivyo tunanasihi sana watu wawe ni wenye kusubiri. Naam, subra ni muhimu sana.
Naam. Mwezi huu mwezi mtukufu wa Ramadhan huwa ina masharti yake. Kuna vitu ambavyo unapaswa kufanya ambayo zaidi naamini ni sala zinapaswa kwa nyingi, sivyo?
Kwa hakika Ramadhani yenyewe, unajua Uislamu una nguzo tano.
Naam.
Swala ni nguzo yake peke yake ambao ni mbali na Ramadhan. Uislamu una nguzo tano. Ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah. Mtu yote ambaye kwamba hata hapa katika television lau aniangalia alafu waseme na mimi kwa kuamini, kwa kuwa ashhadu na amini kwa moyo wangu na nasema kwa mdomo wangu ama ulimi wangu, alla ilaha, kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Wa ashhadu, na naamini kwa moyo wangu na nasema kwa ulimi wangu, anna Muhammad rasulullah, kwa kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho, basi huyo mtu ashakuwa Muislamu. Akishatoka hapo sasa anafuatilia swala. Swala ni nguzo peke yake.
Naam.
Alafu baada ya swala tano zile, alafu baada ya swala tano kuna saum, kufunga saum, lakini ulama wengine wanasema ni zaka, kusaidia wale wanyonge inafuata, alafu saum, alafu haji. Kwa hivyo kitu ambacho kama tunasema Ramadhan, kitu kikubwa ni kujizuia na mambo, especially mambo matatu. La kwanza kula na kunywa, yani kutumia kitu chochote ambacho kinapita katika koo kuingia tumboni, na vile vile kuzuia sehemu zetu za siri zile starehe zake. Kwa hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhan, hata ukawa una hamu namna gani, hauwezi kustarehe na mwenzako mpaka usiku, mchana ule hauwezi. Na vile vile jambo la tatu ambalo kwamba mtu anafaa kufanya ni kuepuka maasia kwa namna yoyote ile. Kwa hivyo mambo matatu ndio muhimu zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naam.
Ndio mambo ya muhimu kufanya ambayo hupaswi kufanya, ndio hiyo kula.
Naam. Kula na kunywa na kustarehe na yoyote, hata kama ni mke wako wa halali ama mume wako wa halali, na vile vile kujiepusha na maasia yote, kwa sababu ukifunga na ufanye maasia basi hakuna Ramadhan. Naam.
Utakuwa hujafunga,
utakuwa hujafunga. Naam.
Kuna swala lile ya kwamba labda hukuweza kufunga wakati mwezi mtukufu wa Ramadhani ulikuwa kwa sababu moja nyingine, labda ulikuwa mgonjwa, ni lazima ungetumia chakula. Kuna swala ile ya kulipisha, yani utafunga wakati mwingine.
Naam.
Ni wakati upi bora zaidi kufunga?
Wakati bora zaidi kufunga ni katika mwezi wa Shawwal.
Naam.
Unajua Uislamu kalenda yake inaanza mwezi unaitwa Muharram, Safar, Rabiul Awwal. Almuradi Ramadhani ni mwezi wa tisa katika kalenda ya Kiislamu. Baada yake kuna mwezi unaitwa Shawwal. Ile Eid actually inakuwaga ni first of Shawwal, ule mwezi ukionekana.
Naam.
Kwa hivyo kitu ambacho kama kinafaa ni ule mtu ile siku ya Eid hawezi funga siku ya Eid. Ni haramu. Kuna siku karibu tano hivi ni haramu kufunga kwenye Uislamu. Ya kwanza ni kufunga siku ya Eid hii, Eidul Fitri, kufunga katika Eid al-Adha. Hizo ni baadhi ya siku ambazo kama ni haramu kufunga. Sasa siku ya Eid huwezi kufunga, lakini Eid ikimalizika afadhali ufunge zile kwanza. Baada ya Ramadhan kuna siku sita ufungwa ambazo ni sunna, lakini mbali baada ya hapo tu uanze kulipa zile saumu yako, kwa sababu usipofunga wakati ule, ukishazoea kula tena basi utakuwa una matatizo. Unajua kitu ambacho kwamba baadhi ya matatizo ambayo kwamba anapata sana Waislamu Ramadhan katika siku angalau tano za mwanzo, mara nyingine ni kuharisha. Watu wengi sana huharisha, Mwili hujazoea, sababu mwili wako system yake imezoea ula asubuhi, alafu saa 7, alafu jioni.
Manake mwili haujazoea.
Sasa mwili wako mchana mzima hupewi kitu, alafu unapatia. Na ubaya watu wengi pia ile Ramadhani jioni utaka kupapia kila kitu. Sasa ule mchanganyiko tumboni unakuta watu ile wiki ya kwanza huwa ni kuharisha tu, kuendesha tu. Hilo sasa uleta shida sana. Na vile vile watu wengi kama ni watu wa sukari upanda, kama ni ya kupanda na kama ni ya kushuka ushuka, kwa sababu ya sukari pia ilivyokuwa. Kwa hivyo unakuta haya ni baadhi ya matatizo ambayo kwamba tunayapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ikiwa mtu mwenyewe ana akili mzuri huwa hayampati, kwa sababu utakuta watu wengine kama sasa mimi nimeanza kufunga tayari, sijafunga lakini nafunga kama sasa sijakunywa breakfast, nitainywa pale nitakaposikia njaa vizuri, iko kwenye gari.
Kwa hivyo unajizoesha mwili.
Najizoesha kabla.
Naam.
Ndio Ramadhani ikifika mimi nishazoea. Sasa kuna watu wengine sema sasa ndio wakati wa kula. We tule bwana, Ramadhani yaja. Sasa wewe ikiwa kazi yako ni hiyo utaendesha, kwa hivyo jichunge tafadhali. Kwa hivyo na vile vile unaona mtu naye akingojea Ramadhan siku ya kwanza ale ya pili ikisha ati amue kufunga baadaye, hatofunga.
Ndio unaona watu wengi sana wanaotizama saa hizi maswali wengi watauliza, kama mngeuliza watu wapige simu, ungesikia mtu anakuuliza sasa Ramadhani imefika na sikuweza kulipa nifanyeje? Kwa sababu ukianza kule ukizoea ni ngumu sana kufunga peke yako.
Mhm. Mhm.
Wajua kifo cha wengi ni harusi.
Ni kweli. Mhm.
Mkiwa wengi mkifunga mnatiana moral. Ukimwangalia mwenzako amekauka mdomo kwelikweli, mwingine atetemeka, wasema acha hata mimi niendelee.
Mhm.
Lakini ukiwa peke yako watu wala na wewe umekaa, mtu sema acha nifungue bwana. Naam.
Sasa itakuwaje kama unapaswa kufunga na ushindwe kufunga, inakuwaje?
Ikiwa kweli umeshindwa kufunga na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia faman kana minkum maridhan, yoyote anayekuwa katika nyinyi mgonjwa. Kitu kibaya ni kwa kuwa kuna watu wanajifundisha sasa, wanatia rihaso ya kuwa wagonjwa saa hizi. Kunao watu twawajua na ni wengi. Unakuta mtu Ramadhani wapiga biriani saa 7 na mapilao, alafu namuuliza wewe vipi bwana, ambia bwana mimi iko alsa. Alikuwa ashapanga hiyo alsa.
Mhm.
Watu kuna hata alsa hiyo kusema mimi na alsa, ataenda kwa daktari. Ukiuliza madaktari wengi, watu wengi wanaokwenda, baadhi ya watu wanaokwenda kwa Waislamu watakwambia wamekuja kwa sababu ya alsa. Hana alsa, lakini anataka tu kujiconsole kiakili kwa kuwa ana alsa. Ni maradhi ambayo kwamba ni magumu kama sukari, na vile vile kama una ugonjwa ambao kwamba hautoweza kupona, labda umekuwa kwenye ICU na COVID, vitu kama hivyo. Huyo ndio mgonjwa ambaye anafaa kutofunga.
Naam.
Lakini atafamankana minkum maridhan, anayekuwa katika nyinyi mgonjwa, au ala safar, ama anayekuwa ndani ya safari, faiddatum min ayamin ukhra, atalipa katika siku zinazokuja. Kwa hivyo hao wawili tumetaja, of course mtoto mdogo hawezi kufunga mpaka abaleghe, na mwendawazimu hafai kufunga, na mtu aliyekuwa ndani ya safari yeye anaweza kufunga, lakini anaruhusiwa kutofunga, na vile vile mtu ambaye kama ni mgonjwa, lakini watalipa baada ya Ramadhani.
Ah.
Lakini wale ambao kwamba sasa anajua hata siwezi kulipa, hao sasa watatoa fidia.
Mhm. Mhm.
Naam,
Shukran sana Sheikh kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo. Anafahamika kama Daktari Sheikh Hassan Kinyua. Yeye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi, kitengo cha saikolojia na masomo ama maswala ya dini. Shukran sana kwa kupata wasaa kuungana nasi mtazamaji.
asante sana.
Ndio ulikuwa ni muda wetu asubuhi hii ya leo. Shukran za dhati kwa wote walioweza kufanikisha kipindi hiki, mwelekezi wangu Fadhili Mama Maliwaza, CEO ambaye amechangia kupitia